Na hii ndio mara ya mwisho Kenya itachagua rais alafu aanze kuua vijana. You are going to be an example of one term in this republic. Tutakuwa tunachagua rais akiua kijana anaenda nyumbani. Nakuru mmekubali. Na tunasema ukombozi wa nne wa Kenya uanzie Nakuru, usianze. Babu, mimi nashangaa kila mahali tumeenda tumetupa tear gas. Leo wameogopa Nakuru. Leo wameogopa Nakuru. Nakuru mwenyeji wa shujaa. Nakuru oye! Wameogopa, hawajaogopa.
Nataka niwaelezeni hivi. Mnajua aliunda ile timu ya Linda Ruto, ile ya Linda Tumbo, si mnawajua? Wale waswara, si unawajua? Si mnawajua? Sasa wamejipata babaya, wamekaa kwa mawe, wakakwama. Sasa wanatafuta njia ya kupiga kona warudi hapo kwetu. Sisi tunasema hivi, kabla hata hujapiga kona, walisaliti baba, kwa sababu baba alituambia tusiseme two term. Hawa walianza kuimba kama mandege zimekunywa busaa, two term, two term, two term. Hawatutaki. Wakitaka kuongea hata na sisi, kitu ya kwanza waseme wameachilia viti zao zote ODM. They must first resign. Na katibu wa ODM Halali Sifuna aite NDC ya ODM tufanye uchaguzi. Kama sio hivyo, hiyo group yote wakwame pale walikuwa wanaelekea na Ruto, waende huko na wakae huko. Na nataka niwaambie, hata hakuna mahali Ruto atapeleka. Alikuwa anasema safari inaelekea Singapore, gari imekwama Timboroa, gari imekwama Timboroa, hakuna Singapore.
Tulisema katika mkataba na chama cha UDA ya kwamba lazima chama cha UDA kiheshimu vyama vingine. Ruto ameingia ndani ya ODM, ameingia mpaka kwa bedroom. Na wale walimfungulia mlango wa bedroom mnawajua. Ni waseme nisiwaseme? Mnawajua hamuwajui? Sasa wewe fikiria, nasikia kiongozi wa UDA anasema ati mkishafika kwa bedroom kuna mambo mengine hauwezi kukataa. Ah, nani alisema? Nani alikuambia? Mimi najua kama wakili, hata ukiwa kwa bedroom na msichana na kuambie mahali imefika imezidi, lazima uachie hapo ama tukufunge. Hata akuwe amekula fare, hata akuwe ameingia ndani ya bedroom, hata akuwe ametoa nguo, akisema stop, you must stop. Na ndio maana sisi wana ODM tunasema hatuwezi kukubali vile ambavyo UDA imeingilia chama cha ODM. Sasa sisi wanalinda mwananchi, wanalinda mwananchi, tunataka kuwaambia ni kwa nini tunataka kuwalinda. Tunataka kuwalinda kutokana na ile dhulma ya huyu jamaa anaitwa William Ruto. Wamekuwa wakitudanganya, wamekuwa wakitudanganya ati kuna formula ya kuweka bei ya mafuta. Kumbe ni watu wawili wanakaa wanapiga hesabu ya mara ile ya kutoa na kuongeza, kutoa na kuongeza. Ati mtu anakunyang'anya 40 bob, anakurudishia 10 bob, anataka umpigie makofi.
Damu ya watoto ambao wameuawa na serikali yako itakuchizisha. Amechizi hajachizi? Amechizi hajachizi? Mnasikia sasa William Ruto umeanza kusema kwamba watu wa bodaboda waeke mafuta ya taa kwenye pikipiki. Hiyo ni kuchizi, sio kuchizi? William Ruto, hata ukimaliza barabara ya Tigoni mpaka Mau Summit kwa miezi 8 ambaye haiwezekani, bado William Samoei Ruto mwaka kesho aende wapi? Aende wapi?
Walisema wanataka saizi wanataka nini? Kwa hivyo tunawaambiaje?
Today, Mzee Raila would be very, very proud of all of you. Leo mmeonyesha heshima. Uwanja huu haujafurika vile imefurika leo. Nionyeshe kuwa Ruto anaenda. Ruto anaenda. Ruto anaenda. Babu na Sifuna na James Orengo. Orengo Jaduong, you are our last line of defense. Take care of these young men. Take care of these people, because Kenya will change. Harambee!
Yote sio maswali ya kisiasa.
Haya yote ni maswali ya kimaisha ya kila siku ya mwananchi ambaye anateseka. Ni maswali ya yule mama ambaye anaamka asubuhi akienda kutafutia familia yake. Ni maswali ya huyu kijana ambaye amesimama hapa ambaye hana ajira. Na kwa hivyo sisi kama wanalinda wananchi, nataka mnisikize vijana ria, vijana tibim, nataka niwaambie ya kwamba tumetumika ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake, kisha baada ya kupiga kura mnasahaulika. Na siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Hatutakuona mavijana katika vyuo vikuu ambayo hawana school fees.
Tuendelee kusimama imara, tuendelee na kulinda nchi yetu, kwa sababu sisi kama Linda Mwananchi tunajua saa hii maisha iko ngumu sana. Vile mafuta imepanda saa hii, hata parents are desperate, hawajui watoto wanarudi shule namna gani.
Na wale watu walinda ground walikuwa nasema wanataka power, saa hizi sasa wanataka respect. Hawataki power, wanataka. Huyu mheshimiwa amepigwa sana vita, tumepigwa na yeye, na sisi tunaitwa kama ma outcast. Hawa watu unaona hawa wote, they are the unwanted in the other family. Sisi ni wale watoto ambao tumefukuzwa, lakini sisi ndio tutakomboa hii nchi.
Mujue, ukitaka kumwona Baba Raila Odinga, enda kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Kule Busia tumekuwa na baba, kule Mombasa tumekuwa na baba, kule Kitengela tumekuwa na baba, kule Narok tumekuwa na baba, na baba yuko na sisi hapa Nakuru leo. Nakuru alikuwa na mkataba na Raila Amolo Odinga, ile inaitwa 9 point agenda. Hajatimiza hata moja, hata kipengele moja hajatimiza. Kwa hivyo Ruto aende nyumbani ama asiende nyumbani? Na mjue Secretary General, katibu mkuu ya ODM ni nani? SGS ni nani? Na kwa sababu Oburu hawezi jana Kisumu, kwa sababu Oburu hawezi, sasa Orengo is the acting party leader of ODM. Asante.